Daiwa, ukiangalia sura tu unaiona mifuko ya simenti, unaiona nondo, unaona tu kabisa huyu kijijini anadaiwa. Aliwaahidi. Wengine mliwaahidi mpaka ndugu zenu. Shangazi, hii nyumba usijali. Baba mkubwa, hii nakumalizia. Mama, nitakuletea vitenge. Na kiherehere cha nini mwenyewe huku Kibaha kwenyewe una maisha ya kuunga na sorote. Alafu kuru unajinasibu. Ndio mmefanya sasa tunapokea wageni tusiotarajia. Kwa sababu umejisifia da kazi nje nje, hela nje nje. Wakati wewe mwenyewe mpaka sasa huna kazi, unaunga tu. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie kama unadaiwa kalipe. Kalipe madeni ya watu ulioahidi kwamba utawapelekea vitenge, baba nitakuletea karedio, baba nitakuletea TV, baba nitakuletea generator, baba nitakuletea kitu gani. Uliahidi kwa mbwembwe mpaka baba kawa mpaka leo hakudai kwa sababu ulikuwa hajakopa kwako, lakini anajaribu kukusalimia tu, mwanangu mnaendeleaje? Salama baba. Oh. Anajua kwa kumsalimia atakumbuka generator, kwa kumsalimia atakumbuka karedio. Anakuta nakata simu na sema, mjini. Amen. Kwa hiyo kiburi hakifai. Kiburi ni shida. Wewe mwenyewe nimesema unaweza kuishi na mtu mwenye kiburi kweli nyumbani? Au mama sema uwe na mwanaume mwenye kiburi, utakaa hapo kweli? Utakaa kwa mateso mno. Wenye kiburi ndio wale ambao tulisema kwenye kichwa chake hamna shukurani. Fanya chochote utakachokifanya, yeye anakitafutia makosa. Kila unachokifanya. Ndio wale ambao nilipokuwa nafundisha habari za somo la migogoro kwamba kuna migogoro ya aina nyingi, lakini kuna mgogoro mbaya, yani wa mtu mwenyewe, yeye mwenyewe anakuwa ni mgogoro. Unajua wako watu ambao yeye mwenyewe ni mgogoro tayari. Yaani kabla hajasababisha migogoro, yeye mwenyewe mgogoro. Kwa akijiunga na kwaya, mgogoro umejiunga na kwaya. Akijiunga na kanisa, mgogoro umejiunga na kanisa. Akichaguliwa kuwa mzee, mgogoro umekuwa mzee. Yaani ni mgogoro kwenye vikao, mgogoro kila kona, migogoro. Nyumbani mama unajitahidi kufanya hiki, haoni. Baba unajitahidi kufanya hiki, haoni. Kwa sababu yeye mwenyewe umebeba kama mama mgogoro. Unasema leo ngoja na mimi angalau ni msurprise, angalau mwanaume. Zamani tulikuwa tunasema mwanaume lambo, siku hizi zimepigwa marufuku. Sijajua hii mifuko mingine inaitwaje. Nimesema inaitwa mifuko mbadala. Sijajua, tutaipa jina tu huko mbele. Sasa zamani ilikuwa karambo, unashika karambo. Mwanaume karambo kuingia ndani. Mwanaume kuzungusha tu mikono hivi. Unaingia ndani kama umetoka toilet, heshima hamna bwana. Mwanaume shika kitu mkononi. Weka hata papai, hata maparachichi, weka hata machungwa mangapi, weka hata kabiskuti. Yaani usiingie mikono mitupu mwanaume, ni aibu. Kwanza hata mama na watoto hawezi kukuchangamkia. Ukija mikono mitupu hivi, salamu nawe pokelewa nayo, utasikia hey, ndo unaingia. Yaani utasikia hey, ndo mmerudi. Yaani hana rudi na hapo. Rudi na lambo nyumbani upokelewe, utasikia hey, karibu watoto, baba yenu, vitoto huyu baba. Sio kama vinakuchangamkia wewe, lambo. Amen. Wanaume wenzangu, uongo. Siku kienda na lambo nzito unapokelewaje mwingi? Eti mtumishi wa Mungu, unapokelewaje ukienda una kilambo fulani hivi? Wa! Utasikia pole na foleni, pole sina nini, pole ndio unapewa pole nyingi. Lakini nenda mikono mitupu uone kama mtu anakupa pole na nini, utasikia tu hey. Amen. Hallelujah. Sasa siku nyingine baba unajitahidi kwamba angalau leo nipeleke lambo. Tangu na kamama mgogoro. Hata ile lambo haitambuliwi. Unamletea kitenge na kiangalia.
Nasema hiki Mama Manoza nacho, Mama Mwinji na yule mzee wa kanisa yule nani anayesoma matangazo naye anacho kama hiki hiki. Kwa hiyo sasa tunakuwa kama uniform. Sasa yani ulishindwa kutafuta kitenge ambacho na mimi nitakuwa unanua hiki utampelekea mama yako. Inakuvunja moyo. Unafika mahali mpaka unasema Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka, kwa sababu nikikaa nayo itakurupuka, nikikaa nayo itazira kuleta zawadi kwa huyu mama. Bwana Yesu, nitunzie roho yangu. Unajikaza kipindi kingine tena unasema leo sasa namtafutia ambacho hajavaa mtu. Unatafuta, unamuuliza muuza vitenge, una kitenge chote ambacho hajavaa mtu cha kwanza? Anasema hivi ndio vimefika jana. Sema nipe hicho hicho. Namletea surprise. Mke wangu, surprise unampa, anaangalia. Anasema hivi kuna mtu yeyote uliyemuona anavaa? Sasa hiki ndio kimetoka. Sasa ukiona vitenge havijavaliwa na watu, ujue havifai. Amegeuka tena. Anataka vilivyowahi kuvaliwa. Yaani ukioa kamama kenye kiburi, chochote unachokifanya kwake hakifai. Ndio maana Mungu akaona isiwe shida. Mimi mwenye kiburi sijadiliane naye, ni kumpinga.
Amen.
Na Mungu kupinga kwake kuko tofauti. Akikupinga maana yake amekushusha. Na akikushusha maana yake unadharauliwa na kila mtu. Kwa hiyo kuishi na mama mwenye kiburi, babu utaisoma namba. Ndio wale ambao nilisema mzee Manoza siku ile kwamba yani anakuja mpaka mwilini kabisa, nguvu hana, nani angalia nipige. Nipige. Unamwona mwangalia mama mwenyewe. Sema hivi kweli nikishusha ngumi hapa huyu, si ataenda tumbi huyu? Na atakayelipa matibabu ni nani kama sio mimi? Kwa mwisho nasema mama hapigwi mtu. Nitakupiga kwa vitenge, kwa sendo, kwa vitu mbalimbali, lakini sio kwa ngumi. Maana roho yangu nimempelekea nani? Anitunzie. Maana nikikaa nayo itakurupuka, nitakurushia ngumi. Wewe ngumi nani, nguvu huna. Na unajua kabisa mume wangu hajaokoka. Unaenda nipige, nipige. Unafikiri mume wako ni ndugu? Wa mama, niwaulize swali. Mume wako ni ndugu? Ni ndugu? Au mnasikia maneno yake na mchungaji mama rafiki yangu na baba yangu Manoza anasema nyie ni mwili mmoja. Theolojia za madhabahuni, mie mwili mmoja. Sasa huo mwili una roho, mbona hamsemi na roho moja? Ngoja mimi nikupe ukweli ambao hatukunibishia. Nibishie tu. Unasikia mama? Mume sio ndugu. Ni mtu. Mlikutana barabarani, mlikutana kwenye harusi, mlikutana kanisani, mtu. Unasema huyu ni ndugu yangu. Mbona unazaa naye? Huyo ni mtu kabisa. Tatizo mtaki kuambiwa ukweli. Sasa nimekuja mwenye miwani ya mbao. Nataka nikwambie ukweli kwamba huyu ni mtu. Na ndio maana nasemaga siku zote kuna klipu moja inatembea mitandaoni. Najua mzee Manoza anapinga na wewe uje na fact zako. Kuna klipu inatembea mitandaoni. Nawaambiaga hivi, kama kuna muujiza duniani, barikiwa wote ambao mnanitunza. Kama kuna muujiza duniani ni ndoa. Kwa sababu unaanza kuishi na mtu alafu unakula kiapo mbele ya kina mchungaji Manoza. Leo utasema mbona umekuja mwenyewe.
Hawezi kuchukia. Unakula kiapo mbele ya wachungaji na mtu. Na akina Manoza wanajua unataka kufunga ndoa sio ndugu yako. Wanasema ule kiapo. Kwa nini wale kiapo? Mchungaji mtheolojia. Kwa nini wale kiapo? Ndio maana mnasema sema. Alafu ya maneno mnatusemesha tu. Sema kwamba utakuwa nani katika raha na tabu na shida. Sema. Hiyo shida hiyo utakuja kunisaidia mchungaji kweli? Unasema niseme kwamba katika raha na shida na tabu nitakuwa tayari kweli? Na mimi mnanisema sema, huyu unayesema niseme kwake, mimi sijawahi kuishi naye. Sasa hizo raha na tabu nazifahamu mpaka nikatae? Na kijana kwa sababu hajawahi kumuona binti, hajawahi kuishi naye, anafikiri ule upendo wa maigizo ndio upendo wa kweli. Upendo wa uchumba sio wa kweli. Nakwambia live, ule ni wa bongo movie. Ule ni wa bongo movie wa maigizo. Hauna ukweli, hauna uhalisia, hauna ukweli wowote. Ule upendo unamkanyaga mwenzako, yeye ndo anakuomba msamaha. Yaani wewe uliyemkanyaga unaomba msamaha, na yule uliyemkanyaga anasema samahani niliweka mguu vibaya, samahani. Kila kitu kinakuwa maigizo. Hata kutembea unaigiza, kucheka unaigiza, kuongea unaigiza. Yaani ukiwa na mchumba hata kucheka utasikia. Wakati ukiwa peke yako unacheka mpaka meno na, lakini ukiwa na uchumba ni maigizo. Na hata mkitoka kuoana ile wiki ya kwanza ile si mwezi, yani ile ni maigizo matupu. Anatoka kazini one way nyumbani. Umewahi? Nimeona unatia huruma. Nije nikae. Mpaka unasema isei, ndoa ndio hii. Yaani Mungu nilichelewa wapi? Wewe subiri kwanza. Subiri kwanza. Utakuja kumfahamu baadaye. Utamfahamu baadaye huyo mwigizaji. Ndio utakapojua, kumbe lilionekana listaarabu, kumbe ni Boko Haramu hili. Kumbe ni Al-Shabaab, lilificha mabomu. Unamuuliza anapoanza kuwa yeye sasa, unasema mbona leo umechelewa? Umetoka saa ngapi? Saa 10. Mbona leo umechelewa? Kwa hiyo unataka kunifanya mimi paka wa nyumba hii? Baba kama mimi. Yaani mara hii umeshakuwa paka wa nyumba hii kweli wakati zamani. Maigizo yameisha. Mwigizaji siku zote huchoka. Huchoka, mwigizaji huchoka. Kitu chochote cha maigizo siku zote kinachosha. Amen. Haleluya. Kwa hiyo wachungaji hawa ndio namaliza, maana muda wetu umeenda. Kule mnajua kupika kunaendelea, kila kitu kinaendelea. Wewe ni kufika tu, dada, leta chakula tumefika dada. Lakini yeye mwenyewe ndio kila kitu. Kwa hiyo hawa akina Manoza wanatuambia, unasemaje niseme nitavumilia tabu zake? Nazijua. Mungekuwa mnaturuhusu nikae naye miaka 2 nimjue tabu zake na mateso, alafu ndo mwaka wa 3 ndo tuje kwake, ndo uniulize utakuwa tayari kuvumilia? Niseme kweli nimemfahamu, ana maneno mabaya kinywani lakini nitavumilia. Ni mbaili kutoa hela za matumizi lakini sio mbaya. Yaani haninunulii chochote, nimeshamtambua, nitakuwa najitegemea. Yaani hawezi kujitambulisha hata mbele ya watu kunisifia, lakini anyway sio shida. Yaani nimjue. Lakini sasa simjui. Ndio maana sina uoga wa kusema ya katika shida na raha, katika tabu na nini. Hasa nafika naye nyumbani ndo nagundua.
Ndio huyu nilisema katika shida na raha hizi. Ndio mwisho anarudi kwa mchungaji. Mchungaji, ni kweli mlisema katika shida na raha, lakini mateso ya mwanaume huyu, mateso. Kuna mama mmoja alikuja serious akasema, mchungaji, naomba tuombe maombi magumu. Unaelewa maombi magumu? Unaelewa dada yangu? Maombi magumu. Nikasema maombi magumu? Eh. Kwani? Akasema kwa sababu anakasimulia mateso anayopata kwa mumewe. Mateso makali. Na kweli mpaka mimi mwenyewe nikasema huyu mwanaume alizaliwa mwaka gani? Yaani mateso anayomtesa mkewe. Akasimulia kweli, nikamwonea huruma. Lakini sasa tatizo likawa kwenye maombi magumu. Akasema kwa sababu mchungaji, nyie mnasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe mpaka kifo kitakapo watenga. Akasema na mimi nikimwangalia afya yake sio wakufa leo. Yaani alivyo sio wakufa leo. Anaugua, anaenda Tumbi, anarudi, anaenda wapi, anarudi, hafi. Sasa haya mateso mchungaji mimi nitakaa nayo mpaka lini? Kwa hiyo nikamuuliza, kwa nini nitakaje? Akasema tuombe maombi magumu. Kwa nafikiri mpaka hapo umeshayaelewa. Hata bila kusema umeshayaelewa maombi magumu. Nikamwambia mama, are you serious? Akasema yeah, I'm serious. Sasa na mimi nikaongea neno la maarifa. Nikasema sasa mama yangu, mimi naona tusipate tabu kumwombea aliye mbali. Kwa sababu inabidi nitumie nguvu kubwa upako kwenda kwake kutimiza hayo maombi magumu. Nikasema unaonaje sasa niombe na wewe uliye karibu? Akasema mimi hapana, mimi hapana. Yaani anaombea tumuombee mume wake afe. Nikasema unaonaje tukuombee wewe ndio ufe upumzike? Maana Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao. Sasa kama umeteseka na mwanaume, si upumzike baada ya tabu yako nikuombee. Mungu akurestishe in peace. Akasema hapana mchungaji, hayo hapana. Yaani yeye anaombea mwenzake awai, yeye aendelee kula mema ya nchi. Ndio uone huyu kiumbe.